Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Qala ta'ala fi muhkami tanzilihi: Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na maelezo ya sira na tumefika katika kisa adhimu sana na usiku mkubwa sana ambao ni usiku wa Israa na Mi'raj, usiku ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipelekwa safari hii tukufu adhimu iliyojaa mafunzo na maelezo mingi mingi mingi. Taban kama tunavyojua kisa hiki cha Israa na Mi'raji kimewekewa muallafat khasa, yani muallafati inamaanisha kimetungiwa vitabu khasa. Kuna maulama wengi wamekuja specifically wakaandika wakatunga vitabu kuelezea Israa na Miraji. Yani kisa hiki ama safari hii imeelezwa katika sira, lakini pia imeelezwa yani mustaqilla independently katika vitabu vya peke yake, kwa sababu ni kisa adhimu na ndio usiku mkubwa zaidi katika maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yani faida tunazozipata, mafunzo tunayoyapata ni mingi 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 kulingana na yale maelezo au yale matukio yaliyotokea katika usiku huu, naam, na ule mchana uliofuatia. Lakini umuman katika sira hususan kwa upande wetu tutagusia gusia tu, kule kugusia kwenyewe tutaona kama ni urefu, lakini inshallah kwa ile taufiki ya Allah tutajaribu kueleza kwa kifupi fupi, manake maelezo ya Israa na Miraji alhamdulillah kila mwaka ikikaribia zile tarehe mashuhuri watu wengi hupata kujulishwa na kuelezwa na hukaririwa. Sasa kwa hapa tutagusia gusia tu pamoja na baadhi ya mafunzo. Naam. Hii hasa safari ya Israa na Miraji ilikuja baada ya kutoka Taif, lakini maulama wakhtalifiana kuhusiana na tarehe yake. Aqwali ziko, aqwali karibu 6 au zaidi. Wengine wasema kabla ya miaka 3 kabla ya hijra ya Bwana Mtume, yani kuwa safari ya Israa ilikuja miaka 3 kabla ya hijra. Wengine wasema miaka 2 na miezi kadhaa, wengine wasema miaka 2 sijui na miezi 6. Almuhim aqwali ziko nyingi. Tamam. Wengi katika maulama wasema ilikuwa tarehe 27 Rajab. Tarehe 27, yani usiku wa kuamkia tarehe 27 ya Rajab, ule ndio usiku ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisafirishwa safari ya Israa. Naam. Na Israa safari hii ambayo alikwenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maulama hugusia jambo ambalo baadhi ya watu ambao tutawaita yani ni mustashriqina labda, na kunao watu yani watia shaka na kusema labda alikwenda tu kwa roho, lakini jumhuri ya Waislamu yani wengi katika maulama wa Kiislamu na Waislamu umuman wanaitakidi na ndiyo kauli ya sahihi kuwa Bwana Mtume alienda kule kiroho na kinini kimwili. Mwenyezi Mungu asema subhana alladhi asra bi'abdihi, alimtukua yeye ndo alimsafirisha usiku mja wake, si biruhi abdihi, si asra biruhi abdihi. Hakusema kuwa alimsafirisha roho ya mja wake, la, bali alimsafirisha mja wake ambaye ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa alisafiri kwa mwili na kwa nini, kwa roho. Hata katika baadhi ya hadithi wakieleza kuwa ile muda ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda safari hii ya Israa na Miraji ulikuwa muda ambao alipoondoka kutoka kitanda chake mpaka aliporudi, ule ujoto ujoto ama lile joto joto ambalo huwa liko katika kitanda mtu akiwa amelala, lile joto joto bado halijafanya nini, halijakuwa baridi, kuonyesha kuwa ni kweli alienda kimwili. Na pia katika dalili kubwa ambazo hata kiakili mtu aweza kufikiria, kama tutakavyoeleza, ni kuwa aliporudi Bwana Mtume akawaeleza wale Makureshi, hawakumwamini wale.
Hawakufanya nini? Hawakumwamini. Sasa vile hawakumwamini ni dalili tosha kuwa alikuwa yuadai kuwa amekwenda kwa mwili. Manake lau ingekuwa ankwenda kwa roho peke yake, yani yeye anasema ankwenda kwa roho peke yake, hakuna haja ya kupingwa. Hakuna haja ya kupingwa, manake kwenda kwa roho. Leo mtu aweza kulala aote kuwa yuko Amerika. Leo mtu aweza kulala aote kuwa yuko China. Na hakuna mtu hata atapinga wala wenyewe wanavyosema wazungu, no one will bat an eyelid, sio? Hakuna mtu ataona kama hili ni jambo kubwa. Wewe umekwenda kwa roho, kila mtu hufanya nini? Huota na kuna daydreaming na mambo kama hayo. Tamam. Kwa hiyo kauli ya sahihi na ndiyo kauli ya jumhuri ya maulama ni kuwa Bwana Mtume amekwenda kwa mwili na kwa kinini? Kwa kiroho. Walaysa kullu khilafin jaa mu'tabara illa khilafan lahu hadhun min an-nadhari. Naam. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tukisema Israi tumaanisha kusafirishwa kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis, Masjidul Aqsa. Tamam. Akiwa amepanda Buraq. Tamam. Na tukisema Mi'raji ni kuwa Bwana Mtume ametoka kutoka Baitul Maqdis kwenda mpaka kumuona Allah Jalla Jalalu. Na tutaeleza marhala baada ya marhala, tutaeleza umuman ile safari, kisha tutaeleza baadaye inshallah, nafikiri darasa zitakazokuja mambo aliyoona ndiani na maelezo aliyopewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam. Mwanzo kabisa Bwana Mtume alitoka pale Makka, kija Saidina Jibril pamoja na huyu Buraq, na kama tunavyokumbuka ni kuwa yule Buraq akaanza kuterema, yani kwa lugha yetu yotingika tingika hivi, hayuko settled alipomwona Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tamam. Saidina Jibril akamwambia tulia, tulia, uthbut, uthbut, tulia bwana. Hakuna wewe tangu uumbwe hajakupanda kiumbe bora kuliko huyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na yule Buraki asemekana ndio kipando cha mitume. Saidina Jibril amwambia Buraki, hajakupanda wewe kiumbe bora kama huyu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi pale pale Buraki akatulia. Baadhi ya maulama wasema alikuwa furahi kuwa yuapandwa na nani? Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye ni kiumbe bora kabisa kwa Allah jalla jalalu. Kwa hiyo alikuwa yeye na Saidina Jibril na Buraki wakaenda wakafika mpaka pale Baitul Maqdis, wakashuka, wakamfunga Buraki sehemu. Hata kuna sehemu kule Baitul Maqdis hujulikana, hupokewa kuwa pale ndo sehemu ambapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alifanya nini? Alimfunga Buraki. Na alipofika pale ikawa mitume wengine wako pale washaletwa kwa kudra za Allah jalla jalalu. Saidina Jibril akaadhini, akakimu swala, kisha akamkadimisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akaswalisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akawaswalisha mitume wote. Ndio maana kama tunavyosikia sana akiitwa nani? Imamu Rusul. Imam ar-Rusul, yeye ndiyo imamu wa mitume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam. Na katika safari yake hapa hapa, yani ya Israi, kama tulivyosema kabla ya Mi'raji, alipita sehemu mbili muhimu tuzitaje. Alipita akaona kaburi la Saidina itwaje Musa. Akasema yeye mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, marartu bi akhi Musa fi qabrihi inda al-kathib al-ahmar, au kama gal sallallahu alaihi wa sallam, kuwa mimi nilipita ule usiku ambao usiku wa Israeli nilimpita ndugu yangu Saidina Musa katika kabri lake mahali pa mchanga mwekundu, yani ile sehemu ikaitwa al-Kathib al-Ahmar, ni sehemu ya mchanga mwekundu, na alikuwa yuwaswali yeye Saidina Musa. Na imepokewa katika hadithi kuwa al-anbiya ahya fi quburihim yusallun, kuwa manabii wako katika makaburi yao, wako hai katika makaburi yao, wanafanya nini? Wanaswali. Naam. Kwa hivyo na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hapa alimuona nani? Saidina Musa katika kaburi lake akiwa yuwaswali. Alipita pale na Saidina Jibril akamwambia, akamwashiria, akamwambia pale ni yule ni Musa, ile ni kaburi lake, yuwaswali. Na pia alipitishwa katika sehemu inaitwa Baitul Lahm, ambao ni mahali pa mazazi ya nani? Ya Saidina Isa. Wao wenyewe kizungu wasema Bethlehem, sio? Naam. Alipita pale na Saidina Jibril akamuonesha, bali akamwamrisha aswali pale. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswali rakaa mbili pale. Yani Saidina Jibril akamwambia hapa ni mahali sehemu ya mazazi ya nani? Ya Isa. Ya Isa ibn Maryam. Naam. Kisha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akafika pale Baitul Maqdis, na wale mitume wote akakutana nao akawaswalisha.
Kwa hivyo hii ni ishara kuwa yeye ndiyo muqaddam, fahuwa almuqaddam sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndiyo anayekadimishwa, akhiruhum fil ba'thi, yeye ndo wa mwisho kutumilizwa, lakini yeye ndiyo mbora wao wa mitume mingine, na ndio maana yeye akaswalisha kabla ama akawa yeye ndio imamu wa hawa mitume wengine sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha baada ya hapo sasa, baada ya kutoka pale Baitul Maqdis, sasa bwana mtume akaanza safari ya Mi'raji. Akaanza safari ya Mi'raji, na inshallah katika darasa zijazo tutaizungumzia kwa kifupi kama tulivyoashiria tu mambo kadhaa mawili matatu katika safari hii ya Israa. Tutaashiria katika darasa ijayo, darasa zijazo, safari ya Mi'raji. Naam. Sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wallahu a'la wa a'lam.